Anajiita ni sharifu, si nasaba ya Mtume, huyo ni tapeli, mwizi. Huyo nani? Huyo ni tapeli, huyo ni mwizi. Mtu akijiita ni sharifu nasaba yake kwanza mtu akikwambia tu mimi ni sharifu lakini nilizaliwa sio Muislamu, nilikuwa Mkristo, tayari urongo kwanza. Uongo kwanza. Hakuna sharifu anazaliwa Mkristo kisha anasilimu. Masharifu wote wanazaliwa wakiwa nini? Wakiwa Waislamu. Tuko vizuri sana? Masharifu wote wanazaliwa wakiwa Waislamu. Ukisikia mtu anasema nilikuwa Mkristo kisha nikasilimu, usharifu wangu ulianza nikiwa mdogo, tapeli. Alama ya kwanza utapeli ni hiyo. Tuko vizuri sana? Haya mambo lazima tuambiane, na Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam amekemea mambo haya kujinasibisha na koo zisizokuwa zenu vikali sana. Anasema Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam ya kwamba amelaaniwa mtu manintasaba ila ghairi abihi, mwenye kujinasibisha na ukoo usiokuwa wake amelaaniwa. Sio, tunaelewana? Sasa mtu sijui unaitwa Mangululu, unasema ni Sharifu Mangululu. Sasa kuna ukoo wa Mtume unaitwa Mangululu. Huku sisi tunajua masharifu, utasikia sio fulani Al-Ahdal, huu ukoo wa Mtume, sio fulani Albidh, ukoo wa Mtume, sio fulani Jamalul Lail, ukoo wa nani? Wa Mtume. Umesikia majina yenyewe haya? Lakini ukisikia sio Mangululu, jina kama dawa ya kienyeji. Tuko vizuri sana? Sio maduda gani huko, alafu mtu anajiita nani? Sharifu, tapeli, mwizi. Kwa mfano mtu ukiwa tabibu mathalan kama mimi au kama ndugu yangu Sheikh Othmani Maiko, huwezi kufanya utabibu, dua yako haiwezi, yani watu hawezi kuja kwako kusomea ruqya mpaka ujiite Sheikh Sharifu. Ukiwa na dawa, dawa yako haiwezi kufanya kazi mpaka uunde jina la utapeli Sheikh Sharifu. Mbona Sheikh Maiko hapa hajiiti ni Sheikh Sharifu? Mbona hajiiti Sharifu? Mbona watu wanakuja kusomea ruqya? Hata sasa hivi tunafanya darasa hapa, hakuna watu wamekuja hapa kuja kusomea ruqya. Toka asubuhi watu wanakuja kusomea ruqya hapa, wanakuja kuchukua dawa. Mbona hajajibandika jina la utapeli la Sheikh Sharifu? Tuko vizuri sana. Ni wangapi matabibu wangapi wamefanikiwa katika sekta hii ya nini? Ya utabibu, wana mafanikio makubwa. Wanajiita vile vile Othmani Maiko. Hajiiti Sheikh Sharifu Othmani Maiko. Tuko vizuri sana. Hakuna haya mambo. Mtu kama ni tabibu kweli, utabibu wako hata ujiite nani, hata unaitwa Maiko, unaitwa Mlungulu, unaitwa Mdegani, wewe utakuwa vile vile ni tabibu tu, watu watakuja kusomewa, watafanikiwa. Lakini sasa watu wale ambao kwamba wanaounda majina haya kitapeli, huwa kwanza si matabibu, hawana ruqya usiku wala mchana. Sasa ili kutengeneza zugaring, kuwamwagia watu mchanga wa macho, wanajiita Sheikh Sharifu. Huyu bwana alizaliwa akiwa anajua kila kitu, hizi dua zote amezaliwa akiwa anafanya, anasoma dua. Muongo. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema katika Qur'ani, wallahu akhrajakum min butuni ummahatikum la ta'lamuna shay'a. Mwenyezi Mungu huyo anasema, Mwenyezi Mungu ndiye aliyewatoa katika matumbo ya mama zenu mkiwa hamujui kitu chochote. Hakuna mtu anayezaliwa akiwa anajua, hata manabii. Si Mwenyezi Mungu anasema kwenye Qur'ani kumwambia mtume wake, wa'allamaka ma lam takun ta'lam, amekufundisha yale ambayo kwamba ulikuwa hujui. Tuko vizuri sana. Mtume mwenyewe hajazaliwa akiwa na nini? Akiwa anajua. Wewe nani hata uzaliwe ukiwa na nini? Ukiwa unajua eti unasoma Qur'ani, anasoma dua, anadhini akiwa tumboni la mamake. Utapeli, wizi. Mwenyezi Mungu anasema hiyo ndio kanuni ya watu wote. Wallahu akhrajakum min butuni ummahatikum la ta'lamuna. Hakuna mtu anayezaliwa mabwana anajua, isipokuwa yale ni kuna watoto mashallah wanazaliwa wakiwa magenius. Yani wakiwa kitoto kianza kuongea tu, kila unachokisomesha kinafanya nini? Kinihifadhi. Ile si usharifu wala nini, ni dhalika fadlullahi yutihi man yasha. Hiyo ni fadhila ya Allah ambayo kwamba yuampa yule anayetaka. Huyo anaweza kuwa ni sharifu lakini boga kama ya hakuna, kila anachosomeshwa hakiipandi, na ni sharifu na saba ya Mtume. Lakini huyu hana usharifu usiku wala wa mchana, lakini kila anachosomeshwa kinafanya kinakaa. Hii si usharifu. Kwani hakuna watoto wa kisharifu ambao kama majahili hawajui chochote? Hakuna. Wapo na wanakuja kusoma kwetu sisi ambao kwamba si masharifu, tunawasomesha na wao ni masharifu. Kwa hiyo usharifu ni nasaba. Usharifu labda si kipengele fulani. Anaweza kuwa sharifu lakini asiwe msomi.
Wala anaweza akawa sharifu lakini asiwe hata ni mcha Mungu wala ana karama zozote kabisa, hana karama usiku wala mchana. Usharifu na mtu kuwa na karama ni vitu viwili tofauti. Kwa mfano sasa hivi tunapozungumza kina Said Muhammad Al-Bidhi, tunapozungumza kina Habib Saleh Jamalul Lail, wala hatuzungumzi kwa sababu ni masharifu peke yake, hapana, tunazungumza kwa sababu ya kazi yao. Unafikiri ule Ustadh Muhammad Al-Bidhi kwao yuko peke yake? Sasa ndugu zake wingi tu, mbona hatuwataji kama yeye? Yeye anatajwa si kwa sababu ya nini? Ya usharifu wake, ni kwa sababu ya nini? Ya kazi aliyoifanya. Sisi tunaelewana? Wahakadha na masharifu wengine wanaotajikana. Sio wale masharifu, kuna masharifu pale Tanga, kina Sharifu Muhana na wengine, kina Sharifu Dogo, wale ni masharifu kweli Alu Ahdal. Unaweza kusema mbona yule sharifu ni mweusi? Kuna wale wengine wanasema kwamba hakuna sharifu mweusi. Wako masharifu Ahlul Bait weusi. Si hao masharifu matapeli jamani. Kwa sababu ukisoma historia toka mwanzo, wale maimamu wa mwanzo kabisa wa Ahlul Bait wako ambao kwamba walioa watumwa ambao kwamba ni weusi. Kwa hivyo wale maimamu wenyewe kuna watoto wao wengine walikuwa nini? Walikuwa ni weusi, kwa sababu ile rangi imechukua kwa nani? Kwa mama yake. Na nasaba haiendi kwa mama. Na
Kumbe kulikuwa hakuna sherifu mweusi, kumbe ilisemwa.
ndio watu walisema hivyo. Hapana, hii si sawa. Kwa sababu ukiangalia pale kina Sharifu Muhana ni weusi, hata si weupe, si ndio? Si mnawajua wale kina Sharifu Muhana pale Tanga pale ni masharifu wale katika Ahlul Ahda, lakini weusi ti ti kabisa kama wa Sudani. Lakini masharifu safi kabisa, wala hawana nini? Hawana nasaba, kwa sababu nasaba yao inaenda kwa nani? Kwa Mtume. Kinachoangaliwa ni damu yako upande wa baba yako. Kwa sababu sasa masharifu, hata masharifu wengi waliokuja, ukiangalia hata masharifu wengi wa kule Mombasa, Kenya, wengine wengi utaona wana nini? Wengine wako weupe, lakini wako wengine weusi kabisa. Ni kwa sababu wazee wao walipokuja huku walioa nini? Walioa familia zingine, wakaoa Wasomali wengine. Yuko mtoto wa mwalimu wetu mwenye baba alikuwa hapa, alioa Masai. Tena akazaa watoto wingi kweli kweli, alioa Masai. Sasa wale watoto wake wengine weusi, lakini masharifu safi Jamalul Laili. Lakini ule weusi ni kwa sababu mama yao nani? Ni Masai. Kwa hivyo sharifu akioa Masai sio kwamba yule mtoto anakuwa nani? Ni Masai. Anakuwa ni katika Ahlul Bait hivyo hivyo. Lakini hao wengine hawa ambao kwamba anasema familia yangu wote ni Wakristo isipokuwa mimi tu ndo nimebahatika usharifu, hao ndo tunaozungumzia matapeli hao. Kwa hivyo jamaa, tushaelewana usharifu, tumeuelewa kisheria, si ndio? Kuna mtu amemushkili kuhusu usharifu kisheria? Kwa hivyo ukiona mtu muulize, wewe nasaba yako inaenda kwa nani? Si nini nini ni mwenye Mangala ndo nasaba yangu, ndo ukoo wangu. Jamaa, simaanishi kwamba inawezekana huu ni ukoo wa watu, tuko vizuri sana. Simaanishi kwamba hivyo kwamba hawa watu oh bana mimi hivi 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 kadha. Nasaba yake haiende, husikii Jamalul Laili, husikii Bidhi, si husikii nani, ujue huyo tapeli huyo, mwizi mkubwa. Sallu ala alhabib. Tunawaambia watu haya kwa sababu madhara ya kujinasibisha na ukoo usiokuwa wako ni makubwa kisheria. Sisi tunaelewana? Madhara yake nini? Ni makubwa. Huenda hawa hawajui wanachokifanya, wanajiita tu Sheikh Sharifu, Sheikh Sharifu. Hey. Naam. Sasa mipango unaweza kufanya kwa njia halali tu na ukapata. Tuko vizuri sana. Ukifungua genge pale watu watakuja kununua tu tomato zako, hata usipojiita Sheikh Sharifu. Utachelewa? Hapana, riziki haina kuchelewa. Riziki yako itakuja tu. Si hadithi inasema hakuna mtu atakayekufa mpaka ajali yake, muda wake, hata yastawfia rizqahu wa ajalahu, si ndio? Hakuna mtu atakayekufa isipokuwa lazima muda wake ufanye nini? Umalizike, na lazima ile riziki yake yote aliyokuwa ameandikiwa ifanye nini? Iishe. Kwa hivyo kama ulikuwa umeandikiwa kuwa maskini, hata ufanye fujo vipi, kuna watu utasikia yule shehe bwana alikuwa yuko vizuri kweli, lakini sasa hivi fakiri kabisa, fakiri fuke. Si, kuna watu walikuwa kipindi cha nyuma mashehe Sharifu, Sheikh Sharifu walikuwa wanavuma kweli kweli, sasa hivi wasikiki kabisa, wako down huko, wako chini. Tuko vizuri sana. Kwa hivyo mipango hii ya ujanja ujanja huwa inafika mwisho, kwa sababu watu hivyo wanadhulumiwa, wanatapeliwa, wanaanza kuambiana yule bwana tapeli, yule mwizi. Kuna watu sasa hivi ukimtajia tu Sheikh Sharifu, usinitajie huyo mtu mchafu kabisa, mwehu. Hata ukionekana naye tu hivi mtu anakupigia simu, Sheikh bwana, nilikuona na fulani bwana. Tuko vizuri sana. Tahadhari naye tapeli. Mimi siku moja kuna rafiki yangu mmoja ni shekhe, Ramadhani kama miaka miwili iliyopita, nilienda nyumbani kwake jioni, wakati huo sijaoa. Akaniambia bwana, leo tumealikwa sehemu iftari, kwa hiyo tutaenda huko wote pamoja. Nikamwambia sawa. Tukaingia garini kwake tukaenda.
Huko maeneo Kongowe Kongowe si wapi huko. Tukaenda na ile gari. Tulipofika nikaanza kuona mibango njiani ina picha ya jamaa moja hivi, tapeli tapeli, anajiita hivi Sheikh Sharifu. Siyamwambia kwamba ndo tunaenda kwa fulani. Kulikuwa kumeandaliwa makamera pale na madogani, watu wamejaa, viongozi, mashehe wengi mimi nikamwambia ndo hapo tumealikwa, nikamwambia ndio. Basi niliposhuka nikaangalia nikaona kuna wanawake upande huu afu wanaume. Nikamwambia bwana, mimi kwa protocol zangu, mimi hapa hii sehemu kulingana na wanawake vile walivyo, siwezi kufanya, siwezi kuingia kwa sababu mimi haya mambo nayakemea. Kwa hivyo nikionekana pale kuna wanawake na wanaume kidogo watu watanishambulia na itakuwa ni kidogo na taratibu zangu. Lakini nilikwepa kusudi kwa sababu yule jamaa ni tapeli, mwizi. Nikakaa kwenye gari, magharibi ilipofika nikaenda kutafuta sehemu ya swala, nikaswali. Mashallah, asante. Muda wa swala ulipofika nikatafuta sehemu nikaswali, nikarudi kwenye nini? Nikarudi kwenye gari. Wakamaliza iftari, wakamaliza event yao, tukaingia kwenye gari tukarudi. Wallahi wa billahi, wallahu shahidu ala maqul. Sisuhubiani nao, hata nikikutana nao sehemu hivi nakimbia. Sitaki, kwa sababu na huwa ni mahodari, wakimuona mtu fulani hivi ana sauti mitandaoni wanajipenyeza pale wapate picha naye, alafu wanaanza kufanya biashara na ile picha yao. Picha yako moja tu watu wanaanza kufanya nao biashara. Hatari sana. Ukienda kwenye shughuli Sheikh Michael, tahadhari sana. Utaona kuna mtu anakuja anajipenyeza pale. Ushaona anakaa kaa pale. Kwepa, ondoka hiyo sehemu, mwache akae peke yake. Watu wanataka picha tu anze kufanya nao biashara. Kwa hivyo jamaa, watu ambao kwamba wanaofanya biashara kwa niaba ya kujinasibisha na ukoo wa mtume na wao sio wa ukoo wa mtume, wamelaaniwa. Allah, kwa ushahidi wa hadithi, tumesoma hadithi, si ndio? Hao ni mal'un, dua zao haziwezi kubalika wala tiba zao haziwezi kubalika. Wizi mal'un. Hadha, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Asante.